Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Wakati mzozo wa Israeli na Palestina ukiendelea huko Gaza, kumeripotiwa maandamano ya kupinga vita huko Gaza, huku kukielezwa maandamano hayo yameenea kutoka Columbia na Yale hadi vyuo vikuu vingine nchini Marekani, huku maofisa wakihangaika kukabiliana nayo. Siku ya Jumatatu usiku, polisi walitawanya maandamano katika chuo kikuu cha New York na kukamata watu kadhaa. Wanafunzi wengi walikamatwa huko Yale mapema siku hiyo wakati Columbia ilipositisha masomo ya ana kwa ana darasani. Maandamano kama hayo yameibuka huko Berkeley, MIT na vyuo vingine kote nchini Marekani. Maandamano na mijadala mikali kuhusu vita vya Israeli na Gaza na uhuru wa kujieleza vimetikisa vyuo vikuu vya Marekani tangu kutokea kwa shambulio la Hamas dhidi ya Israeli mnamo Oktoba 7 mwaka jana. Takriban Waisraeli na raia wageni 1200 waliuawa na wengine 253 waliorejeshwa Gaza kama mateka kulingana na hesabu za Israel. Israeli ilijibu kwa kuanzisha vita vyake vikali zaidi kuwahi kutokea huko Gaza kwa malengo ya kuangamiza Hamas na kuwakomboa mateka wake. Zaidi ya Wapalestina 34,000 huko Gaza, wengi wao wakiwa watoto na wanawake, wameuawa katika mzozo huo, Wizara ya Afya eneo hilo inayoendeshwa na Hamas inasema. Nchini Marekani, wanafunzi wa pande zote mbili wanasema kumekuwa na ongezeko la matukio ya chuki dhidi ya Wayahudi na Uislamu. Alipoulizwa kuhusu maandamano ya chuo hicho siku ya Jumatatu, Rais Joe Biden alisema alilaani maandamano ya chuki dhidi ya Wayahudi pamoja na wale ambao hawaelewi kinachoendelea na Wapalestina. Mtazamaji, ni upi mtizamo wako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Na kwako wewe ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, ni kusii tu ufanye hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe. Na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.